Wanachama wa EU wanaishutumu uongozi kwa kutochukua hatua kwa kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Zaidi wanachukua hatua kwa kile kinachoendelea huko nchini Ukraine. Wanachama hao wanaishutumu EU kwa kutochukua hatua dhidi ya Israel licha ya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Mmoja kati ya wanachama hao ni Slovenia, ambapo waziri wa mambo ya kigeni Tanja Fajon amelaani kitendo cha Umoja wa Ulaya EU kutochukua hatua dhidi ya Israel licha ya majeruhi na vifo vya watu vinavyoendelea huko katika ukanda wa Gaza, mauaji yanayofanywa na Israel. Hata hivyo, katika mahojiano na shirika la habari la Bloomberg mnamo siku ya Jumatano, alisema kambi hiyo imeshindwa kuchukua hatua katika kukabiliana na janga la kibinadamu. Israel imekabiliwa na mzozo unaongezeka kuhusu mzozo huo, huku nchi kadhaa za magharibi zikitangaza mipango ya kulitambua taifa la Palestina na katika baadhi ya matukio kupunguza ushirikiano wa kijeshi au kibiashara. Lakini Fajon, ambaye pia anahudumu kama naibu waziri mkuu wa Slovenia, anaishutumu serikali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kukiuka sheria za kimataifa na kufanya vitendo vya mauaji ya kimbari. Anasema Umoja wa Ulaya haujaweka hatua moja dhidi ya Israel kulingana na hii na umoja huo huo katika kuiadhibu Urusi katika mzozo wake wa Ukraine. Umoja wa Ulaya unaandaa kikwazo cha 19 katika kuiwekea Urusi, lakini inashindwa kuweka vikwazo dhidi ya Israeli kutokana na mauaji yanayoendelea Gaza. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Aliashiria tangazo la wiki iliyopita la njaa lililoungwa mkono na Umoja wa Mataifa huko Gaza, akisema lilisababisha hisia ndogo mjini Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya hawaguswi na mauaji ya Gaza, lakini wanaguswa na watu wa Ukraine pekee. Huku ni kuonyesha kwamba kumekuwa na ubaguzi katika Umoja wa Ulaya, hasa viongozi wakuu wa umoja huo. Na bado tunajadili kifurushi cha 19 cha vikwazo dhidi ya Moscow, anasema, akiongeza kwamba kipaumbele chake kikuu ni kumaliza kile alichokiita vita vya kikatili. Urusi imeelezea vikwazo vya magharibi kama vikwazo haramu. Ninasikia shutuma nyingi kutoka kwa washirika wetu wa kimataifa ambao hawatuelewi jinsi tunavyoitikia migogoro hii tofauti, Fajon aliambia chombo hicho. Natumai kutakuwa na shinikizo kutoka kwa jamii zetu kwa Israel. Slovenia, nchi yenye zaidi ya watu milioni 2, imechukua nafasi kubwa miongoni mwa wanachama wa EU katika kukosoa kampeni ya Israel mnamo mwezi Julai. Viongozi wao wakawa wa kwanza kusitisha biashara ya silaha na Israel na kuwazuia mawaziri wawili wa Israel kuingia na kupiga marufuku uagizaji bidhaa kutoka katika maeneo ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Lakini pia imejiunga na msukumo unaokua wa kutambua utaifa wa Palestina pamoja na Uhispania, Norway, Ireland, Canada pamoja na Ufaransa. Wito huo unaangazia msimamo wa mataifa kama vile Urusi ambayo inalitambua taifa la Palestina na kuona suluhisho la mataifa mawili ndio njia pekee ya kumaliza vita vya Gaza. Mzozo huo ulianza mwaka 2023 wakati wapiganaji wa Hamas waliposhambulia Israel na kuua karibu watu 1200 na kuchukua zaidi ya watu 250 kama mateka. Na tangu wakati huo vikosi vya Israel vimewaua zaidi ya watu 62,000 katika eneo hilo kulingana na makadirio ya hivi karibuni. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.